Tunatarajia kuhitimu mafunzo leo ni wanaume 95 na wanawake 19. Jumla ni askari 114.
Mimi mwanamgambo naahidi kwa dhati wa moyo wangu wote na kwa kweli tamka kwamba nitakuwa mwaminifu kwa taifa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mkuu wa Wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amebainisha hayo wakati akifunga mafunzo ya miezi 4 ya askari wa Jeshi la Akiba takribani 114, akisisitiza mafunzo hayo yasiishie kwenye kuhitimu bali wakayaishi kama sehemu ya maisha yao ya kila siku katika kuisaidia jamii na nchi, hasa wakati wa matukio muhimu na ya msingi ambayo hugusa uzalendo wa kila mmoja.
Jeshi la Akiba ni nguzo muhimu katika kujenga mfumo wa usalama ndani ya taifa letu. Lakini jeshi la akiba kama ambavyo alisema Luteni Kanali Ramadhani ni sehemu ya akiba yetu muhimu pale ambapo kutatokea dharura ya kulinusuru ama kuokoa ama kwenda kuwa kielelezo cha kuunganisha nguvu katika jeshi la wananchi wa Tanzania. Nichukue fursa hii nishukuru Kamandi ya Jeshi la Kujenga Taifa makao makuu kwa kuendelea kuratibu mafunzo haya na kuendelea kuwaratibu askari hawa ili kuwa na akiba ya kutosha ndani ya nchi yetu na kujihakikishia kwamba usalama wetu hata litakapotokea tishio la aina gani, basi Watanzania watabaki kuwa salama, lakini mipaka yetu itabaki kuwa salama. Mlipata mafunzo haya kupitia taasisi na vitengo mbalimbali ikiwemo uhamiaji, TAKUKURU na maeneo mengine ambayo naamini kabisa kabisa yamewajenga kwa kiasi kikubwa kwenda kusimamia swala hili nyeti na muhimu la ulinzi ndani ya wilaya yetu. Ndugu zangu, wakati mkiyafanya hayo, tumeona na tumethibitisha namna ambavyo nidhamu kwenu imekuwa ni kipaumbele cha awali. Mmeonyesha nidhamu na utii wa hali ya juu wakati wote mkiwa katika viwanja hivi, na hiki ni kielelezo na alama tosha ya kwamba ninyi ni watu wenye maadili, ni watu wenye utii na ni watu wenye nidhamu. Ni matumaini yangu kwamba hata atakapomalizika mafunzo haya na mkatoka sasa kwa askari wa jeshi la akiba, mtakwenda kuyaishi haya ambayo mmetuonyesha leo hii. Lakini nafahamu kwamba mlipitishwa na mlielimishwa juu ya wajibu wa baada ya mafunzo na wajibu wa mtakapokwenda kwenye jamii, namna gani ya kwenda kuwa waadilifu, namna gani wa kwenda kuwa watu wa kuunganisha jamii, na namna gani wa kwenda kuwa watatuzi kwa kushirikiana na viongozi walioko huko, ili kuwa na jamii yenye upendo, umoja na mshikamano.
Kwa upande wake, mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya hiyo Luteni Kanali Amani Ramadhani amesema kuhitimu kwa askari hao kunakwenda kuongeza nguvu ya jeshi hilo hadi kufikia askari 10,561.
Mafunzo haya yatawasaidia katika ulinzi, hasa ulinzi shirikishi, na kusaidia katika mamlaka za kiraia kulingana na maelekezo yatakayotolewa na viongozi. Sambamba na hilo, askari hawa watashirikisha nguvu ya jeshi la akiba kwenye wilaya yetu ya Kilosa, ambako hadi sasa idadi ya askari wa jeshi la akiba tulionao kwa wilaya ya Kilosa wamefikia 10,561 ukiongeza nao 114. Kwa maana nyingine tuna idadi ya nguvu ya kutosha endapo tutahitajika tufanye jukumu lolote lile katika wilaya yako.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Jackson John.